Yes, ni aje mpenzi mtazamaji wa BinaTv, mimi naitwa Mr. Ma Promo. Leo nimekuwa blessing sana kukutana na kijana ambaye anawakilisha vyema sana kanda ya Ziwa. Ukizungumza kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana kanda ya Ziwa, huwezi kuacha kumzungumza Padlock kama sikosei, na amekuwa ni mshindi wa tuzo bora ya msanii wa kiume, si ndio hivyo? Na video bora ilikuwa wimbo bora pia alibeba yeye. Na leo yuko kwenye issue ya Tundamani, The Voice of Captain, jioni hii ya leo. Kwanza nataka nijue kutoka Mwanza mpaka upo Dar sasa hivi imekuwaje ndugu yangu?
Nafikiri hii ni safari ya kujitafuta pia kimuziki. Najua soko la muziki 100% liko Dar es Salaam. Kwa hiyo inabidi nichanganye kidogo mjini hapa ili tu push push kazi zetu.
Kabisa.
Yeah.
Kwanza hongera. Wewe kuwa msanii bora wa kiume kanda ya Ziwa sio jambo dogo pia. Hii kwako uliichukuliaje?
Ni kitu kikubwa sana kwenye muziki pia unapobeba tuzo ya ina dhamana kama ile kuwakilisha kanda ya Ziwa, means kwamba watu wameona kile ambacho nakifanya. Na asilimia kubwa mimi nimekuwa na inspire vijana wengi sana, hata vitu ambavyo navifanya. Wengi wanakopi sana kutoka kwangu na nawashauri vitu vingi. Kwa hiyo ukiona nimepewa kitu kama kile, wamegundua umuhimu, wamegundua mchango wangu kwao. Kwa hiyo nilishukuru na nilifurahi sana. Yeah, nilifurahi.
Kwako ile ni hatua kubwa, lakini pia kama sikosei, ni kati ya wasanii wachache waliopata tuzo mbili kuendelea. Kwako wewe kwanza kupata wimbo bora na msanii pia wa kiume bora kanda ya Ziwa, unahisi kweli kwamba ulikuwa unastahili au kuna namna ulibeba wewe ndugu yangu?
Siwezi kusema kama nimebebwa. Wewe mwenyewe unifahamu vizuri kwamba mimi mapambano yangu ni makubwa. Yaani kufikia umepewa tuzo, means kwamba kile ambacho unakifanya angalii tu mtu kama umetoka sehemu fulani. Niko napambana na watu wakubwa. Kama ingekuwa ni upendeleo basi ungependelewa wao. Ila kwa nini kuja kwa Padlock? Watu wanataka vitu vya kitofauti. Mimi napambana, sina management, lakini kwa napambana kwa nguvu zangu, nawekeza, na push hivi, my event, kitu kama hicho. Kwa hiyo watu waliokuwa na waandaaji waliona kwamba nastahili kufanya kitu kama kile. Sio kusema nimependelewa. Yeah.
Kati ya wasanii ambao ukizungumza kwenye muonekano, kwenye kupendeza, huwezi kumwacha huyu mwamba, anajua nini maana ya brandi. Nataka uniambie kwenye kupendeza inaongeza au kuvaa inaongeza nini kwa msanii, asilimia ngapi kuona kwamba huyu ni msanii kwenye kuvaa?
Kioo cha jamii inatakiwa wewe ni jinsi gani unajionyesha kwa watu, si ndio? Ni utofauti wa wewe na watu wengine. Kwanza kupendeza ni kujitofautisha na watu wengine, na sio kupendeza tu muonekano wa kitofauti, na kusema hivyo. Tunapendeza ili kujitofautisha na watu wengine au muonekano wa kisanii. Msanii pia anatakiwa na muonekano. Muonekano ni miongoni mwa vitu ambavyo pia vinamuonesha msanii kwamba huyu ni artist, si ndio? Kwa hiyo sio wewe, sio mimi msanii tu alafu pia uwaki, unyoshi, inakuwa ni uongo. Hata yule mtu kuja kumfikia kwamba mimi ni artist, lazima aseme ni artist kweli, lakini wewe unaweza ukawaka tu katokea kwa mtu hivi akasema kwamba ni artist huyu.
Padlock, nisipokuuliza hili swali nadhani nitakuwa siwatendei wasanii wa kanda ya Ziwa haki. Studio na nyie mna zile moment za kusaidiana melody, mistari baadhi ya nini. Hapa ilitokea juzi Diamond na Mbosso akaingia kwenye shida kidogo, nadhani ulikuwa wewe ni mfuatiliaji wa social media mzuri. Kwenu pia iko hivyo, na ushawahi kuandikia labda mtu nyimbo au mtu kukuandikia pia, na ikoje kwenye ku appreciate kile ambacho mtu amefanya kwenye ngoma yako?
Mimi nafanya kazi studio, cha kwanza nafanya kazi Quick Sound toka 2018 19 hivi kama sikosei, na nilikuwa nasaidia watu wengi sana pale kanda ya Ziwa. Nadhani watu wanafahamu. Nilikuwa nasaidia watu wengi sana na ni nyimbo nyingi mpaka za mastaa ambao walitoka, wengine wapo hapa sasa hizo washakuwa mastaa. Wengine Nairobi nilikuwa naenda sana kuandika ngoma za mastaa, mfano ya Jovio, nimefanya kazi nyingi sana na Jovio. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba hiyo ni utaratibu tu. Mtu anaweza kapenda kitu chako. Kuandikiwa sio kitu kibaya. Mtu anaweza kapenda ile melody ambayo unayo, si ndio? Akapenda aifanye yeye. Sio kitu kibaya. Mimi pia naweza nikapenda wimbo wa msanii ambaye hata namzidi, ambao yuko level ya chini kushinda mimi, nikapenda nikaomba nikafanya. Si kitu kibaya. Niliona hiyo issue ambayo unazungumzia kama issue ya Mbosso, sijui kwa wao, ila mimi nimezungumzia mimi kama Padlock. Hivyo.
Unahisi kuna ubaya ukiappreciate kile ambacho mtu amekufanyia kwenye ngoma yako?
Si kitu kibaya. Si kitu kibaya.
Unahisi kwa nini wasanii wengi wanakuwa wachoyo ku appreciate
Mimi nafikiri labda ni ubinafsi. Ni ubinafsi na kutokuelewa nini maana ya muziki. Muziki hautengenezwi na mtu mmoja. Muziki ni kitu kikubwa ambacho hakiwezi kuisha.
package?
Yeah. Muziki ni kitu kikubwa ambacho hakiwezi kuisha. Mimi si kwamba unapofanya kitu Kwamba hakijaishia pale. Unaweza kupeleka leo ngoma kwa Liza au kwa Lon Quick Sound au kapeleka kwa nani pale, akafanya muziki na usiishe. Bado kapeleka kwa Esukizi naye akatengeneza kitu chake na kazidi kufiti pale pale ambapo maishia. Kwa hiyo muziki hujawahi kuisha, muziki unatengenezwa na watu wengi.
Kabisa. Upo Dar sasa hivi. Tutegemee nini haswa watu wa kanda ya Ziwa wategemee nini kutoka kwa Padlock?
Watu wa kanda ya Ziwa wamenituma na wameniamini kwamba kijana, sasa hebu tuachie huku sasa. Maana huku ushamaliza tayari. Hebu tuachie, nenda kule ambako hujui utakuwa ngapi. Maana mimi ni best sasa hivi. The best. Naweza kusema hivyo. Sio naweza nikasema, inajionyesha pia kwamba Padlock ni miongoni mwa wasanii ambao wanapambana na ni moja kabisa, watu wanajua. Kwa hiyo wameniambia kijana, hebu sasa huku, hebu tosha. Kama wewe kweli nguvu unayo, kakomae na majiant. Kwa hiyo nimekuja kukomaa na majiant nionekane kama nitakuwa 2500 fresh. Ila mimi nakomaa mpaka nipate mbili hapo. Yeah.
Kwa sasa hivi Dar tutaendelea kukuona sana.
Sasa hizi nipo na seti michongo yangu, nafikiri nilikuwa na project na shoot, itatoka mwaka huu. Na koma nikibizana na muda hapa katikati. Yeah, tuforce hivyo.
Kati ya vitu ambavyo huwezi kupinga kati ya wasanii ambao wanatoka kanda ya Ziwa sasa hivi wanafanya vizuri ni Vanilla Music. Vipi ukaribu wako na wasanii ambao wako mainstream wanafanya vizuri lakini wametoka kanda ya Ziwa ukoje?
Naweza nikasema kwamba mimi ni wachache ambao nao karibu. Hawafiki hata watano. Wengine tunawasiliana, najua ukaribu ni ile ambayo watu mnawasiliana sana. Wengine tunawasiliana lakini si ila sana. Mimi na communication na wasanii wa Mwanza ni wachache sana. Hawafiki hata watatu.
Unahisi kwa nini nakuwa ngumu wasanii wa kanda ya Ziwa kuwa pamoja kufanya zile collab za hapa na pale? Imekuwa ngumu sana, na pia kuwaona wakienda pamoja pia inakuwa ngumu. Unahisi shida yenu iko wapi?
Mimi nafikiri ni chemistry ya watu na watu. Mimi sivuti sigara na kaja na mtu anayevuta sigara. Sio, unielewa? Mimi sivuti, tuseme vile vingine vile, sivuti. Na kaja na watu ambao wanavuta. Mimi nafikiri ni chemistry ya mtu na mtu. Mimi na link na watu ambao tunafanya kitu kimoja. Na link na mtu ambaye tunaona tuna mawazo yanaendana, si ndio?
Kwa maana hiyo wasanii wengi wa Mwanza ni walevi.
Hapana, sijasema hivyo. Nimetolea mfano kwamba mtu ana linki na mtu ambaye ana linki, si ndio? Mimi nakaa na watu ambao tuna vitu vinaendana. Nikitaka hiki kwa wakati nakipata. Sasa mimi nakufuata wewe, sipate ambacho nakitaka, nafanya nini? Endelea.
Wasanii wa Mwanza hawana kitu ambacho Padlock anakihitaji. Hiyo inabidi waijue vizuri
Hapana, ushikaji pia kwenye hizi issue. Ushikaji pia ni kitu kizuri. Mimi nawapenda wasanii wa Mwanza, wanakomaa sana, lakini ninapenda wanachokifanya na wana fight kwa time yao. Tukihitaji support kutoka kwao, watu support. Kesho ni ya kila mtu. Wasidhani wamefika, sisi pia tuna force watu support wadogo zao. Tumekuja kufight kama hivi hapa. Watie mchango wote, si pesa, hata mawazo. Kama dogo hiki hapa, fanya promo hapa, tisha hapa.
kabisa. Kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikizungumzwa sana kwamba wasanii wa Mwanza wanadharau. Nataka nisikie hii kwako ikoje? Unahisi ni wote mnadharau au ni baadhi ya watu, na hiyo mnaiondoaje sasa ili ionekane kwamba na nyinyi mnaweza kusapotika na vitu kama hivyo?
Asilimia kubwa mtu anamdharau anayemdharau. Mimi sijai kuona upande wangu, wala siwezi kumzungumzia mtu kwamba ananidharau. Mimi naweza kasi labda ni misingi yake pia ufanyaji wa kazi. Huwezi kumpangia mtu ufanyaji wake wa kazi. Upande wangu siwezi kumjaji mtu kwenye hilo, wala siwezi kuliongelea kabisa bro. Yeah.
Na tumalize, wewe na Tundamani karibu koje, labda mpaka leo kwenye event yake kubwa umehudhuria?
Tundamani ni mmoja wa watu ambao wanafanya muziki toka siku nyingi sana. Kwa hiyo kupitia yeye tumejifunza vitu vingi. Kwa hiyo niko Dar es Salaam, imebidi je nimsupport kama bro na nipatiwe t-shirt na timu yake, nipo nayo, tukapush hivyo hivyo. Kwa hiyo nimetokea, nimekuwa happy pia leo kufika maeneo haya hapa, nilikuwa sijai kufika hapa mimi. Kwa hiyo nimefika kupitia yeye na niko happy pia kwenye jambo lake kuja kumsupport bro.
Nikushukuru. Zungumza na wanao wa kanda ya Ziwa.
Bana, kutoka Kanda ya Ziwa nimetuma jini, tumekuja kusupport na kuhakikisha kwamba kile ambacho mmekituma kinaenda mjini. Pia niko na official designer wangu hapa, Gentle Jaden, amesababisha muonekano wote huu hapa. Jina langu yuko hapa karibu kabisa. Gentle.
Kati ya vijana ambao ni ma designer sasa, si ndio?
Yeah.
Naam.
Sema neno moja tumalize.
Mimi ni mmojawapo wa designer ambaye nilikuwa na ndoto kubwa toka mwanzo, na nikiwa na brother yangu hapa aliwahi kunisupport na bado anaendelea kunisupport, ndio bado mpaka sasa naendelea kufanya naye kazi.
Mimi nikushukuru sana.
Asante.